أيها المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المعبود الحق على الدوام، أكرمنا بدين الإسلام، ويحب عبده إذا وحده واستقام، ويحب الطاعة في كل العام، ويبغض من عبده من أن يرجع من الطاعة إلى ارتكاب الآثام. جعل للمتقين بابا في الجنة دار السلام، وأعد لهم فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب أحد الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هي العروة الوثقى بلا انفصام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد ولد آدم، وخير من عبد الله حتى أتاه الموت الحمام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. Amma ba'du, faya ahla al-Islam. Nalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, hana mshirika katika ufalme wake na usaidizi wake. Kila kitu katika ulimwengu kinaonesha uwezo wake na nguvu zake juu ya viumbe vyake. Nakubali kwa moyo, nikitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakao shikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunaendelea na tutazungumzia nukta muhimu katika siku ya leo. Tutazungumza adabu safar, adabu za safari. Jisikilize mwenye kutaka kusafiri, labda unataka kwenda kufanya ibada ya hija mwaka huu au ibada yoyote, au unakwenda kimatibabu huko kwenda kujitibisha katika nchi za kigeni. Inapendeza kwa ule mwenye kutaka kusafiri kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya kwenda kujitunzisha, aelewe kwanza, astakase nia yake na kuelewa kama matendo yake, maneno yake anayoyafanya Allah tabarak wa taala anamuona, na elewe kuwa matendo yanalipwa kutokana na nini? Kutokana na nia, kama gisa alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo hulipwa kutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu analipwa sawa na kile alichonuia. Kisha ajitahidi katika safari kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri, mfano tabia za kukirimiana, tabia za msamaha, Tabia za kukunjua uso na kuwa pamoja na ndugu zake, kuwasaidiza kwa mali, kwa nguvu, kuingiza wa idkhalu surur, kuwaingizia ndugu zake furaha, inakuwa ni jambo lizuri katika safari. Mtu akisimama katika jambo hilo katika ibada, nao mwenye kujihimiza na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyomwamrisha na kujiweka mbali na yale ambayo Allah tabarak wa taala aliyomkataza. Na inapendeza ikiwa kama hali inamruhusu, labda ni safari inahitaji pamba ya safari kiasi fulani cha pesa, akazidisha katika kile kiwango alichokuwa anafaa nini anakihitaji. Mfano kama safari inaomba 500,000, akaenda tena 1,000,000, inakuwa ni bora zaidi. Na inapendeza atapotaka kupanda, ikiwa anakwenda na ndege au na usafiri wa aina yoyote, anapotia tu mguu wake ndani ya usafiri, kabla haujanyanyuka, anaomba dua hii, bismillah, kisha anaingiza mguu wake, anakumbuka neema za Allah juu yake, Mwenyezi Mungu namna alivyomwekea wepesi wa kupata pasipoti, kupata visa, kupata nana. Anamshukuru Allah kwa hayo mazuri na hali kufikia mpaka kupanda katika nini, katika gari. Anamshukuru Allah kwa neema hiyo iliyokuwa kubwa. Kisha anaomba dua hii, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarina hadha watwi anna bu'dah. Allahumma anta as-sahibu fi as-safar wal khalifata fi al-ahl. Allahumma anta as-sahibu fi as-safar wal khalifatu fi al-ahl. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i as-safar wa ka'abati al-manzar wa su'i al-munqalabi fi al-mali wal ahli wal walad. Anaiomba dua nzito hiyo akiwa anataka kufanya nini? Kutoka katika mji wake. Kisha hiyo ni dua ambayo wasafiri wengi waifahamu, wanatakiwa mtu kuomba dua hii na maana yake ni nzuri na ni nzito. At-takbiru idha sa'ida makanan uluwan, ikiwa kama anapanda sehemu ya mlima ama sehemu ya juu, ikiwa labda gari inapanda sehemu ya juu au ndege inapanda juu, inataka kunyanyuka na kuenda angani, inapendeza kwake at-tasbih, kusema subhanallah, sawa, ikiwa inapanda nafasi ya juu, lakini anasema kwa sauti ndogo, maana yake safari yake inakuwa ndani yake kuna kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa atafika nafasi hiyo, labda gari ikatua katika mji fulani au katika kijiji fulani, anaomba dua hii, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, fa inna man qalaha lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi alladhi qala fiha, atakayeomba dhikri hiyo hatodhurika na chochote mpaka atapotoka nafasi hiyo, ikiwa ni kwenye gesti, ikiwa ni katika kijiji bana, ndio tungaliki tunaingia Dodoma, ndio mngaliki mnaingia Bukoba, ndio tungaliki tunaingia Bukoba, maana yake wanapumzikia hapo, kisha baadaye wataendelea na safari. Au ndio tungaliki tunaingia katika nchi fulani, unaomba dua hiyo, ikiwa kama itafanya iskale pale ndege, unaomba dua hiyo, labda kuna mapumziko kidogo, kisha unaendelea na nini na safari. Taratibu inakuwa ni hiyo. Kwa hiyo ama ikiwa ni safari ya mwanamke, Katika safari ya hija, la yajuzu lilmar'ati an tusafira lilhajj au ghayrahu illa wa ma'aha mahramun, hairuhusiwi kwa mwanamke kusafiri kwenda hija au safari yoyote isipokuwa awe pamoja na mahramu wake, sawaan kana safaru tawilan am qasira, sawa safari iwe ndefu au fupi. Wa sawaan kana ma'aha nisaan am la, sawa awe pamoja na wanawake au hapana, manake awe na kundi la wanawake au hapana. Wa sawaan kanat shabatan au ajuzan, sawa awe binti kijana au awe hata mzee, kwa hali yoyote asisafiri bila mahramu wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tusafiru almar'a illa ma'a dhi mahramin, asisafiri mwanamke safari yoyote isipokuwa awe pamoja na nani? Awe pamoja na mahram. Kwa kuwa tunazungumzia adabu za msafiri, na dini ya Uislamu ni dini yenye wepesi na urahisi, ni dini ambayo haina uzito wala ugumu. Katika jambo lolote panapokuwepo uzito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa mazingira ya jambo hilo kwa kuweka nini? Kwa kuweka wepesi. Na ndio maana Allah akasema, yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni mepesi katika sheria yake, wala yuridu bikumul usra, wala kutakieni mazito na magumu. Na pia akasema Mtume, rehma na amani zimwendee, inna hadha dina yusrun, hakika hii dini ni nyepesi. Na pia akasema Allah tabarak wa taala, wama jaala alaikum fi dini min haraj, wala Mwenyezi Mungu hakutuwekea katika dini mambo mazito na magumu, bali sheria yake imejengeka katika mambo mepesi. Ikiwa kama safari ni nafasi ya kupata mara nyingi tabu na uzito, ni wanakutana hukumu zake zimepunguka. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamurahisishia msafiri, jawazu tayammumi lilmusafiri idha lam yajid almaa, ruhusa kwa msafiri ikiwa atasafiri kutayammam ikiwa atakosa maji, muda wa sala umefika, au anataka kwenda kuchuma mchicha hakuna maji, atajisafisha kwa kutumia badala ya maji. Au kana ma'ahu min alma'i ma yahtajuhu liaklihi wa shurbihi, au yuko pamoja na maji, yuko na maji lakini maji hayo anayehitaji kwa ajili ya kuyatumia katika kuyapikisha chakula au kwa ajili ya kufanya nini, kwa ajili ya kuyanywa ataposikia kiu. Kwa hiyo ikiwa kama dhana yake anajua na mimi nikitoka hapa Bujumbura nitafika kwenye ninaelekea muda fulani, na hiyo sehemu maji yapo, ni bora zaidi ikiwa kama itakuwa ni katika ule ule wakati wa ile ibada. Manake kwa kuwa tutakuja kusikia huko mbele, msafiri anaweza akachelewesha na ibada za nyakati moja, ibada za nyakati moja, mfano ibada za mchana, sala za mchana kama vile ya dhuhuri na nini na alasiri, kadhalika sala ya magharibi na sala ya nini ya al-isha. Lakin mata ghalaba ala dhannihi, lakini wakati dhana yake itapokuwa kubwa, annahu yasilu ila almai qabla khuruji alwaqti almukhtar, kuwa anaweza kafikia sehemu ambayo kuna maji kabla ya wakati ambao ni bora haujaisha. Fal afdalu taakhiru salati, bora kwake ni yeye kuchelewesha sala, asisali katika huyo wakati, acheleweshe sala hiyo mpaka Hatta yasila ila almai liyatatahara bih, mpaka afikie sehemu ambayo kuna maji ili aweze kujisafisha. Kwa nini? Kwa maji. Maana yake atawadhe kwa nini? Kwa maji. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo sheria imemwekea msafiri wepesi. Na msafiri ikaja katika hadithi, lilmusafiri thalathata ayyam, msafiri amepewa ruksa ya kupakusa muda wa siku 3 kuanzia muda aliyoanzia kufanya kupakusa. Mfano kama leo tuko Jumamosi, ameanza kupakusa sala alasiri, ikifika Jumapili alasiri na kuwa siku ya kwanza kwake yeye msafiri. Ikifika Jumatatu alasiri na kuwa siku ya pili. Ikifika Jumanne alasiri inakuwa siku ya tatu, na ndio inakuwa mwisho wake wa kufanya nini? Wa kupakusa. Ama kwa mtu ambaye ni mwenyeji kwake yeye ni muda tu wa siku moja, masaa 24. Na mambo hayo mashallah wengi wameshayapokea. Kwa hiyo katika sheria ya msafiri, sheria inamruhusu kupunguza sala zenye idadi ya rakaa 4, fayajaluha rak'ataini, anazifanya na kusali rakaa 2. Fasi ya kusali rakaa 4 msafiri yeye anasali rakaa 2 anapokuwa ameshatoka katika mji wake mpaka ataporudi katika mji wake. Walau talatil mudda, hata kama muda utakuwa mrefu, ataendelea kupata ruhusa ya kupunguza nini? Sala. Lima thabata fi sahihi al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqama bi Makkah 'ama al-fath 19 yawman yusalli rak'atayn, wa aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitabuki 20 yawman yaksiru as-salah. Kwa hadithi ya Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, anatusimulia kuwa Mtume rehma na amani alipoingia katika mji mtukufu wa Makka na mwaka unaojulikana Amul Fath, maana yake mwaka wa kuufungua mji mtukufu wa Makka. Mtume rehma na amani zimwendee alifanya nini? Alikaa eko muda wa siku 19 anapunguza sala, anasali sala ya dhuhuri rakaa 2, alasiri rakaa 2, wal isha rakaa 2. Na kadhalika alipoishi katika mji wa Tabuk alipunguza sala muda wa siku 20. Siku 20 wanapunguza sala kwa kuwa alikuwa ni msafiri. Lakin idha salla almusafiru khalfa imamin yusalli arba'an fa innahu yusalli arba'an tab'an liimamihi sawa'an adraka al-imam min awwali as-salah sawa'an adraka al-imama min sawa'an adraka al-imam min awwali as-salati au fi athnaiha. Lakini jambo la kuzingatia, ikiwa msafiri atasalia nyuma ya imamu, kila mtu anafahamu kama dhuhuri raka 4, alasiri raka 4. Kwa watu wa kawaida huwa wapunguzi sala. Hapa itabidi kwa yule ambaye ni msafiri na yeye asali raka 4, sawa kama atakuwa ameanza naye mwanzo wa sala au ameanza amechelewa raka moja au amekuja kabla imamu hajatoa nini salamu, kamkuta imamu hajatoa salamu. Fa idha sallama al-imam, ikiwa tu imamu atatoa salamu na yuko pamoja naye, bana, mimi niko msafiri nataka kusali ya dhuhuri. Kama unataka kusali ya dhuhuri, ukisalia nyuma ya imamu unatakiwa usali rakaa ngapi? Rakaa 4. Hautasali rakaa 2. Uko nyuma ya imamu, imamu sio msafiri. Imamu yeye anasalisha rakaa 4. Ukisali nyuma yake uko msafiri, itabidi ueneze vipindi vingapi? Vinne.
Maana yake utasali rakaa nne za kuenea, sawa uanze naye, sawa wewe umechelewa uje katikati, ameshaanza sala lakini hajatoa nini? Hajatoa salamu. Kwa hiyo hapa utafanyaje? Utasali rakaa nne. Hata kama utakuwa umepitwa na rakaa mbili tatu, kisha sali tu nyuma yake tayari, unatakiwa ufanye nini? Usali rakaa nne, usali rakaa nne. Kwa nini? Kwa sababu Mtume rehma na amani zimwendee alisema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi, muttafaqun alayhi. Hakika amewekwa imamu kuwaongoza watu katika sala na kuwatimizia sala zao. Fala takhtalifu alayhi, msitofautiani na imamu katika sala, msimtangulie imamu kumaliza, usimtangulie imamu katika kurukuu na kuendelea. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha uqimatis salatu fala ta'tuha wa antum tas'auna wa'tuha wa alaykum bisakinati wal waqar fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, zile ambazo mtazoziwahi zisalini pamoja na imamu, na zile ambazo zitakazokupiteni zilipeni baada ya imamu. Wasuila Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ma balu almusafiru yusalli rak'atayn idha infarada wa arba'an idha tamma bimuqimin faqala tilka sunna. Anaulizwa sahaba mwema wa Mtume, na walikuwa kigogo katika vigogo vya maswahaba. Huyu sahaba Mwenyezi Mungu amridhie, ambaye ni Abdullah bin Abbas, alikuwa na wanafunzi na alikuwa ni kiongozi. Watu walikuwa wanamsogelea wanamuuliza maswali, bwana, vipi kuhusu msafiri ikiwa atasalia nyuma ya imamu anasali nne? Maana akisali nyuma ya imamu ambaye sio msafiri anasali ngapi? Anasali nne. Lakini akisali peke yake anasali ngapi? Anasali mbili. Maana yake ameingia msikitini, jamaa imeisha. Maana yake huyu msafiri ameingia msikitini, washamaliza kufanya nini? Kusali. Hapa atasali rakaa mbili kwa sababu anasali peke yake. Lakini ikiwa ataingia msikitini akakutana wako na swali, hata kama wameikaa kikao cha mwisho hawajatoa salamu, hapa atafanya nini? Atasali rakaa nne, atasali rakaa nne hapo, atasali rakaa nne. Ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema hiyo ndiyo sunna, akimkuta imamu anasali naye mwanzo hadi mwisho. Ikiwa atakutana shamaliza kusali, anasali rakaa zake ngapi? Mbili, kwa sababu hayuko nyuma ya imamu, hayuko nyuma ya imamu. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma idha salla ma'a al-imami salla arba'an wa idha salla wahdahu salla rak'atayn, yani fi safar. Alikuwa sahaba mwema wa Mtume Abdullah bin Umar akisali pamoja na imamu ama nyuma ya imamu anasali rakaa nne akiwa amesafiri. Alikuwa Ibn Umar katika safari akisali nyuma ya imamu anasali kawaida, anasali rakaa nne, na ikiwa atasali peke yake anasali rakaa ngapi? Rakaa mbili, akiwa ndani ya nini? Ndani ya safari. Kadhalika, jambo la tatu, kwa kuwa darasa la leo ni lifupi sana. Jambo la tatu, la kwanza tumezungumza kuhusu wepesi ambao sheria imemwekea msafiri ikiwa atakosa maji aweze kutayamam. Huyo ni wepesi wa kwanza. Wepesi wa pili ambao tukazungumza kwa msafiri, ana haki ya kupunguza, ana ruksa ya kupunguza sala zenye idadi ya rakaa ngapi? Nne. Wepesi wa kwanza ni kutayamam wakati hakuna maji, na ikiwa kama atakuwa amevaa soksi au hofu, anaruhusiwa kupakusa muda wa siku ngapi? Siku tatu.
Ikiwa kama hajazivua wala ikiwa kama atakuwa hana janaba, zikabaki zile soksi muda wa siku 3, ataendelea kupakusa tu mpaka siku 3 zifaye nini, zikwishe. Huyo ni wepesi wa kwanza. Wepesi wa pili tutakuja kusikia kuwa anaruhusiwa kupunguza nini, sala. Ama wepesi wa tatu, anaruhusiwa kuchanga sala. Safari ni moja katika sababu zinazomruhusu mtu kufanya nini? Kuchanga sala. Falahu haqqun, yuko na haki, an yajmaa baina dhuhuri wal asr, kuchanga baina ya dhuhuri na lasiri, wa baina almaghribi wal isha, na vile vile anaweza akachanga magharibi na nini na isha, idha ihtaja ila aljam'i, lakini wakati gani? Atapohitaji kuchanga. Kama kuna haja ya kuchanga, anasali kila sala kwa nini? Kwa wakati wake. Anasali kila sala kwa wakati wake. Mithla an yakuna mustamirran fi sairihi, mfano akiwa anaendelea na safari, ni safari ndefu ibana, hii safari itachukua masaa 6 huko njiani au masaa 8 huko njiani. Mfano ukitoka saa 4 ya mchana utafika kwa unapoelekea saa 12 za jioni ndio utafika huko. Manake huyo muda wote nitakuwa niko njiani nafaa nini na kwenda, manake ni safari ndefu. Au safari ambayo anakwenda mchana mzima, hii ni safari ndefu. Ikiwa katika hiyo safari atapata nafasi, manake gari itatua, akiwa ni yeye ndio dereva, ikifika wakati wa sala anapaki gari pembeni ili asali, sababu ndio anamiliki gari. Na akiwa ni abiria, maanake kuna vile vituo kwenye labda gari ikifika inatua, inapumzika. Baada ya kupumzika, bana jamani, huu ni wakati wa kupata lunch, kupata chakula cha saa 6. Watu wanakwenda pale kwenye mgahawa wanapata chakula, na ndio anafika na profiti hapo hapo kufanya ibada. Ikiwa kama muda wa sala utakuwa umeingia, anafika na sali zake ya dhuhuri, anafika na changa na nini na alasiri, kisha anaendelea na msafara. Kwa kuwa kwenye anafika, atafika muda wa alasiri umeshafanya nini, umekwisha. Atafika magharibi na muda hapo wa alasiri utakuwa umekwisha. Lakini ikiwa kwenye anaelekea atafika masaa 11, ana ruksa ya kufanya nini, ya kuchanga ikiwa atahitaji. Na ndio maana Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema, wal afdalu hina idhin an yaf'ala ma huwa al arfaqu bihi min jami'i at-taqdimi au ta'khir, na bora kwa msafiri anaposafiri afanye lile ambalo ni lepesi kwake. Kama naona ni bora kuichelewesha dhuhuri aje kuisali wakati wa alasiri, manake aisali ya dhuhuri pamoja na alasiri sawa. Na kama ataona bora kwake aitangulize alasiri aisali wakati wa nini, wa dhuhuri, manake itapoingia wakati wa sala ya dhuhuri asali adhuhuri pamoja na nini, na alasiri. Na vile vile sala ya magharibi na al-isha, sala ya magharibi na nini na al-isha, anaweza akatanguliza akaja kuisali al-isha wakati wa magharibi, au akachelewesha akasali magharibi wakati wa nini, wa al-isha, kisha akasali na nini na al-isha. Atafanya ile ambalo ni lepesi kwake msafiri. Amma idha kana ghairu muhtajin ila al-jam'i fa innahu la yajma', ama ikiwa kama hahitaji kuchanga, hakuna haja ama sababu yoyote inayompelekea kuchanga, hapo hatakiwi kuchanga, haifai kwake kuchanga. Ndio nataka nikupe mfano wakati gani haitafaa kwa msafiri kuchanga. Kuna wakati mtu anasafiri, labda anakwenda kufanya biashara, ametoka mfano saa 4, bwana mimi nakwenda mjini, si unajua mimi nauzisha kama PS, nauzisha kama PS, nakwenda kutafuta mzigo, nikarangue mzigo.
Na huyo mzigo si uranguli kwenye duka limoja, au bidhaa anatafuta, kuna saa inamuomba azunguruke maduka na maduka. Bana, hii hapa mnayo, hii hatuna, imekwisha. Nenda fasi fulani au nenda mtaa fulani. Manake anaona kama akitoka huenda atarudia amechoka, huenda atachukua muda mwingi. Manake anataka kutoka muda wa saa 7. Hapa kwake itakuwa ni bora zaidi asali adhuhuri pamoja na nini na alasiri, jua ajue kutoka sasa, kwa sababu anazunguruka toka huko anaenda huko, anatoka huko anaenda huko, huenda akarudia hata muda wa saa 12 na kosa. Sawa na mizunguruko. Kuna miji ingine ni hatari, mji unakuwa mkubwa kabisa. Tutatoa wakati wa maswali, wakati wa maswali huko, sawa. Ni kuelewa tu mtu msafiri anaruhusiwa kufanya nini? Kuchanga. Anaruhusiwa kuchanga kama atakuwa iko na sababu, na kama atakuwa hana sababu ni bora kwake kusali kila sala kwa nini? Kwa wakati. Kama sababu iko nayo, bana, mimi naona nikitoka nitakawia kurudi au nina mizunguruko mingi, ni bora kwake achangi. Lakini kama anaona akitoka atawahi kurudi mapema, ni bora kwake asali kila sala kwa nini? Kwa wakati wake. Kwa hiyo pakiwa pako sababu inayompelekea kufanya hivyo, ndo atafanya hivyo. Mfano, la yuridu an yartahila min illa ba'da dukhuli waqti salati thaniya. Bana, mimi nitatoka saa 10, amefika kwenye hoteli saa 1, lakini anasema mimi nitatoka saa 10. Maana yake hii saa 10 atatoka ile sala ya pili, muda wake tayari umeshaingia, kwa sababu alasiri na isali saa 9. Ikiwa kama atatoka saa 10 hapa hawezi akachanga, atasali ya dhuhuri kwa muda wake, kisha asubiria alasiri asali tena kwa nini? Kwa muda wake, kwa sababu ile sala itamkuta bado yuko pale. Lakini kama itamkuta hayuko hapo, ndo sana khiari. Sawa, hapo ndo ana khiari ya kufanya nini? Fa inna hadha la yajma bal yusalli kulla fardhin fi waqtihi, hapo hawezi kuchanga, bali atasali kila sala ya faradhi kwa wakati wake. Liannahu la hajata bihi ila aljam, kwa sababu ana haja ya yeye kuchanga. Sawa, ana haja ya yeye kuchanga, lakini patakuwa pako sababu inayompelekea kuchanga, anachanga. Kwa hiyo tutaishia hapa kwa leo, tutakuja kuendelea siku nyingine na baadhi ya adabu za msafiri ambazo ziko muhimu, lakini kwa leo tunazungumzia haya mafupi na tunaongezea mengine madogo. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea msafiri wepesi ikiwa kama atasafiri mwezi wa Ramadhani. Allah anasemaje? Waman kana maridan au ala safarin, yule ambaye atakayekuwa mgonjwa, ugonjwa kwa sababu ya kumziwia kufunga au safari ikamsababishia kutofunga, japokuwa anaweza akafunga akiwa katika safari, lakini ikiwa kama atakula atalipa baada ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Hiyo ni ruhusa ya nne ambayo Mwenyezi Mungu amwekea msafiri. Ruhusa ya kwanza tunarudia haraka haraka ili watu wazingatie, maana tunazungumza hapa ruhusa tano za msafiri, mambo matano ambayo Mwenyezi Mungu amwekea msafiri. Jambo la kwanza ni kutayamam, kutumia badala ya maji wakati maji hakuna. Akifika kule anakutana hakuna maji, bana, mimi natawaza aje, mimi nasali aje? Atasali kwa kutumia udongo au mchanga. Hiyo ni jambo la kwanza. Na tukaona muda wake msafiri wa yeye kupakusa, ikiwa atakuwa amevaa soksi zake, ni muda wa siku ngapi? Muda wa siku 3. Jambo la pili, ana ruhusa ya kupunguza sala zenye idadi ya rakaa ngapi? 4. Nafasi yake anasali rakaa 2. Wa idha darabtum fil ard, Mtaposafiri katika nchi, falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salah, hakuna ubaya kwenu enyi wasafiri kupunguza sala zenye idadi ya rakaa ngapi? Hii ni nafasi yake kusali rakaa mbili. Huu ni wepesi ambao Allah amewawekea wasafiri, na hii dini ni dini ya wepesi. Jambo la tatu, ruksa ya tatu, msafiri anaruhusiwa kuchanga nini? Sala. Na tukaona bora achange sala akiwa yuko njiani. Akiwa yuko njiani, manake bado akingaliki kwenye msafara au pakiwa pako sababu, ndiyo bora kwake achange sala. Akiwa yuko kwenye msafara ndo aje, manake akiwa angaliki njiani hajafika anapoelekea. Kuna nafasi unaweza kwenda siku mbili huko njiani, unafika siku ya tatu, na kuna nafasi unaweza kwenda hata wiki moja kusema ufike. Sawa. Kwa hiyo muda wote ambao utakuwa uko njiani, kama ni siku tatu, unakwenda unafanya nini? Unachanga, kwa sababu hiyo ni sunna. Kadhalika utapokuwa umefika kule, kama hakuna sababu za kuchanga, usifanye nini? Usichangi. Lakini kama utapata sababu za kuchanga, bana, mimi nikitoka hivi nitarudia jioni, kuna mmangu mdogo mwenye anaishi mji fulani, na kutoka hapa mpaka kule labda ni muda una huyu, sio vibaya. Au nakwenda kutangua biashara, na hii biashara kusema niipate kwanza, nimechoka, naona tu nimetoka hapa, nimemaliza kufanya nini, kusali sala hizi, kisha ndio niende kwenye shughuli zangu. Hakuna ubaya, sawa. Hilo ni jambo la tatu, kuchanga sala. Jambo la nne, msafiri amepewa ruhusa ya kula mchana wa nini, wa Ramadhani, na kulipa baada ya Ramadhani. Msafiri ameruhusiwa, ndio ruhusa ya mwisho tunamaliza, ili tutoe fursa kama patakuwa swali moja swali mbili, tunatoa fursa. Amesamehewa hizi sala za sunna, hizi sala zinazokuwa kablia au baadia, kabla ya faradhi au baada ya nini, ya faradhi. Kwa msafiri kwake ruksa azisali hizo. Kama alikutoka na zisali, anaandikiwa malipo hizo sala, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha safara alabdu, ataposafiri mja, au maridha, au akaumwa akatepeta akalazwa hospitali, kutiba ma kana ya'malu muqiman, anaendelea kuandikiwa yale yale aliyokuwa anayafanya kabla hajasafiri, yale yale aliyokuwa anayafanya kabla hajasafiri, zile ibada zote alikuwa anazifanya kabla hajasafiri, anaendelea kuandika, hata kama kuzifanya, kwa sababu kama aende kuwa safari andefanya kama kawaida yake, kama zoea yake. Sahihan, kutiba ma kana ya'malu sahihan, anaendelea kuandikiwa yule mgonjwa zile zile ibada alizokuwa anazifanya kabla hajafanya nini, hajaumwa. Angalia huyu ubora. Sasa kuna watu wanakuwa wazembe wa kufanya ibada. Jitahidi kutumia umri wako katika kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu fi al-Bukhari. Isipokuwa sunna mbili ndio Mtume alikuwa ziachi, awe safari awe yupo, alikuwa ziachi hizi mbili. Nazo nini? Ni rakaa mbili kabla alfajiri na sala ya witri. Kwa hiyo msafiri atakiwa kuacha witri, atakiwa kuacha rakaa mbili kabla ya nini? Ya alfajiri. Hizi sunna mbili hizi ndio msafiri anatakiwa kufanya nini? Kuzitekeleza. Ama sunna za kubakia, ruksa kwake apumzike mpaka siku safari itafanya nini? Itakwisha. Kama alikutwa ni katika wale watu wa kufanya hizo ibada, anaandikiwa ule ule ujira wa zile ibada. Kwa hiyo tunatoa fursa kama patakuwepo swali moja swali mbili inshallah. Albabu maftuhun, mlango uko wazi.
Nauliza hapo kuhusu jinsi mmetuambia Mtume alikuwa siku 19 kwenye safari. Vipi kuhusu hapo? Alikuwa yeye hasalishi au ilikuwa ni wakati mwenyewe kwa nani, au wakati anasalisha yeye vipi atasali zile rakaa mbili kwanza nani rakaa za kupunguza, alafu ashike endelee, au ataongoza vile vile zile rakaa mbili?
Hili ni tangazo na nizinduo kwa watu wote. Alislamu dinu ladab, Uislamu ni dini ya nini? Ya adabu. Inakuwa ni vizuri mtu usijipi wewe mwenyewe ruhusa wala idhni. Unapotaka kuuliza, pandisha mkono wako au inua mkono wako, uombe nini? Ruhusa. Uombe ruhusa. Ukipewa uliza, kama ukupewa hivyo hivyo uchuni. Inawezekana ukapandisha usipewe, sio lazima kupewa. Hii ndo Uislamu unatufunza. Alislamu dinul adab, Uislamu ni dini ya adabu. As-salatu laha adab, sala ina adabu zake. Walmasjidu lahu adab, na vile vile msikiti una adabu zake. Wasiyamu lahu adab, na vile vile swaumu ina adabu zake. Wasualu lahu adab, na vile vile kuuliza swali kuna taratibu na adabu za kuuliza. Kwa hiyo ni kama uzinduo tu huyo, mtu wote asifikie kuuliza bila hajapandisha. Ni vizuri pandisha, ama kusema bila hujapewa. Kuna wakati tutakuelekeza kwa vitendo. Ewa nakaa kimya, haujapewa neno, omba swali, tunakuzindua. Ewa mbona ameuliza hujampa neno? Tumemwacha kwa sababu labda alikuwa fahamu. Sawa, lakini hivi baada ya kukumbusha, ukitaka kuuliza swali usisemei moja kwa moja. Hatuko sokoni ndio utaenda kuuliza bila kuomba hata ruhusa. Lakini unaenda nafasi ya watu, unatakiwa tu kwanza salamu. Ukishatoa salamu, wanatampata fulani, habari za hapa ni aje, nimemkuta fulani. Kwa hiyo na kuuliza panakuwa pako adabu. Miongoni mwa hizo adabu, kumwombea kwanza shekhe dua, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe afya njema, akudumishe katika kheri, Mwenyezi Mungu apanue kifua chako, Allah akujalie mwisho mwema. Unaomba dua hiyo unataka. Bana, tunashukuru kwa mawaidha ambayo umetutolea, tumefaidika. Nilikuwa na mimi naomba kuuliza jambo fulani nipate mwanga. Hii ni katika adabu. Watu wengi, kuna watu ni wazito kusema muombeshe wake dua au imamu wake dua. Dua hii inakuwa nzito kwenye kinywa chake. Ah, nimuombeni, nimuombeni, nimuombeni nini? Ndamusabiriki. Mimi nauliza tu swali tu. Anipe majibu. Kwa hiyo ameuliza, anasema hivi, Mtume rehma na amani zimwendee, katika hadithi Ibn Abbas alikaa katika mji wa Maka siku 19 anapunguza nini? Sala, kwa sababu kule alikuwa ni msafiri, alikuwa ameshakuwa Madina, ndo akawa amesafiri wapi? Maka. Kule Maka akawa anahesabiwa kama ni msafiri. Na hapa pako faida, wanazuoni wamesema hii faida, wamesema man kana lahu ahlan, mtu ambaye atakayekuwa na familia nafasi hizo mbili. Kuna mtu anaanza kuwa yuko na mke Bujumbura, ana mke wake mwingine yuko Muyinga. Akija Bujumbura ni mwenyeji, sio msafiri, na akiingia Muyinga ni mwenyeji. Kuna mtu anaishi Burundi, lakini wazazi wake wanaishi Rwanda. Akiingia Burundi yeye ni msafiri, ni mwenyeji? Ni mwenyeji. Akienda kuwaona wazazi kule Rwanda ni msafiri, ni mwenyeji? Ni mwenyeji. Kwa hiyo yuko na familia fasi mbili. Hapa ndo wanasema wanazuoni, ikiwa mtu atakuwa na familia nafasi mbili, kila akifikia kwenye mji ambao kuna familia yake hatohesabiwa kuwa ni msafiri, atahesabiwa kuwa ni msafiri anapokuwa yuko njiani. Mfano kama anatoka Bujumbura anaelekea Muyinga, huyu muda wenyewe anatokea Bujumbura anaelekea Muyinga ndo ni msafiri, atachukua zile hukumu za safari. Lakini akishafika tu kule tayari zimekwisha anapoingia katika ule mji. Mfano sala imemkuta, wamefika hivi Kayanza, wamepumzika na gari muda wa saa 7, au yuko naendesha gari sala ikamkuta njiani, bana, napanda mimi Muyinga, Sala ikamkuta yuko njiani, akafika anasimamisha gari pembeni, akatawaza. Ilikuwa ni sala ya dhuhuri, anafika anaruhusiwa kupunguza kwa sababu ni msafiri, na anaruhusiwa kufanya nini? Kuchanga. Lakini saa atafika kule atasali kawaida, kwa sababu hukumu ya safari kwake imefanya nini? Imeisha anapoingia katika mji wake. Kwa hiyo Mtume, rehma na amani zimwendee, alipoingia katika mji wa Maka alipunguza sala muda wa siku 19. Ilikuwa ni mwaka wa nane, mwaka wa nane ndio mwaka ambao Mtume alifungua mji wa Maka, unaitwa Amul Fath, mwaka wa ufunguzi, ambao alifungua mji wa Maka kuusafisha, kutoa masanamu yote yaliyokuwepo. Na haya yote yamefanyika mwaka wa nane, na ndio mwaka ambao hija imefaradhishwa mwaka wa 9. Hija imefaradhishwa mwaka wa 9, ibada ya hija. Lakini Mtume hakwenda kuhiji huo mwaka, alihiji mwaka wa 10 ndio Mtume alihiji. Tayib, anauliza sana, sema Mtume hizo sala zote alikuwaga anasalisha au alikuwa anasali peke yake? Jibu liko hivi: ziko baadhi ya hadithi zinaonyesha Mtume alisalisha maswahaba, na ziko baadhi ya hadithi zinaonyesha Mtume amesali peke yake. Akisha wasalisha peke yake, akisali peke yake hamna shida, akiwasalisha anawapaka taarifa, jamani, mimi ni msafiri, sawa, mimi ni msafiri, hivi laishai na sali mbili natoa salamu, nikitoa salamu we msitoi nini salamu, we msimame mfae nini, muendelee mkamilishe. Ndio taratibu inayokuwa kwa msafiri. Akitaka kusalisha wale ambao sio wasafiri, anatakiwa afae nini? Awafahamishe kabla, kwa sababu sasa atatoa salamu watoto subhanallah, subhanallah, yani tena yeye ni msafiri huyu, atatoa salamu tuambia wanasimameni mkamilishe, mimi ni msafiri, lakini anatakiwa kuambia kabla. Kwa hiyo inaruhusiwa mtu ambaye ni msafiri kuwasalisha wenyeji, sawa, na yeye yuko na khiari, kwa sababu hii kupunguza sio lazima, ni ruksa. Akitaka anaweza kuwasalisha vile vile idadi ya kuenea, akitaka nafanya nini, anapunguza, lakini vizuri apunguze ili kuwapa watu mafunzo, sababu kuna watu wengine mafunzo haya kwao ni mageni. Sawa. Kwa hiyo kama akiwa amesalisha kule, anawafahamisha bwana, mimi ni msafiri, nimepewa ruksa ya kupunguza sala, nyinyi kwa kuwa si wasafiri, endeleeni, mnafanya nini, mnakamilisha. Kwa hiyo tumeona sala zinapunguzwa ni sala tatu, ni ya dhuhuri, alasiri na al-isha, sala zenye idadi ya rakaa ngapi? Ine tu. Ama sala ya magharibi, salatul alfajiri, hizo hazipunguzwi. Tayari umefahamu? Naam.
Salamu alaikum warahmatullah. Tunaposema kuwa kutokana na suna ile ya kabla ya alfajiri tufahamisha hapa kama suna ilikuwa ni gani? Na suna ya witri sasa huwa wanachukulia ni sunna, lakini inaonekana kama alfajiri ghafla unakutana unaamka sala moja tena unaenda kusali ile sunna kabla ya sala namna baada ya kusali ana ile ya witri ndio kama ni tena na yenyewe imegafilika, unakutana umelala usiku mzima huwezi kusali witri. Witri ndio sunna ya wakati ya kama hiyo ndio
Anauliza, anasema tumesikia kuwa suna mbili msafiri hakusamehezwa, Hakusameheka katika hizo suna mbili, anatakiwa hata kama atakuwa amesafiri aweze kuzisali. Ni sunna ambazo ni za mkazo na za umuhimu mkubwa sana. Mtume rehma na amani alikuwa ziache akiwa amesafiri na akiwa yupo. Sala ya witri na rakaa mbili kabla alfajiri. Ikiwa mtu labda amelala kapitiriza, hakujaliwa kusali witri wakati wa usiku, kaamka wakati wa alfajiri, maana yake hapo witri muda wake umekwisha. Au kapitiliza sala alfajiri, kaamka masaa 12 au saa 1. Sasa hapa atafanya aje kulipa ile sunna? Taratibu ya hizi sunna zikikupita unazilipa aje? Ndio swali limeulizwa. Mtume sallallahu wa alihi wasallama anasema hivi: man nama ani swala, atakayelala sala ikampita, au nasiaha, au akaisahau ile sala, kawa na shughuli nyingi sana, au sehemu ambayo yuko hakuna azana, hakuna msikiti, au umeme umekatika, azana imetoka, hakufanya nini, hakujua, au hana muda, kitu cha kumkumbusha kama muda wa sala umeingia hana. Kaja kusikia adhana ya alasiri, ya Allah, hii ni adhana alasiri, si saa 9 hii, sijasali ya dhuhuri. Anakuja kujua kama hajasali ya dhuhuri, wakati wa dhuhuri umeshafanya nini, umeshapita. Alasiri ndo anazindukana hapo hapo, amekumbuka kama hajasali adhuhuri, ndo itakuwa wakati wake wa kusali adhuhuri. Kama anakuja msikitini, alhamdulillah, ni wepesi, wanakimu sala na yeye hajasali adhuhuri, ni sala alasiri, atafika na nuia kusalia nyuma ya imamu ambaye anasalisha alasiri, yeye anasali nini? Adhuhuri. Na bibi naoana raka za adhuhuri na za alasiri ni mamoja. Adhuhuri ni raka 4 na alasiri ni raka ngapi? 4. Lakini ikiwa viowani, mfano ni sala ya magharibi, hajasali na yeye alasiri, hapa viowani, imamu atatoa salamu raka ya tatu, yeye atatoa salamu, kwa sababu yeye kukaa kwake ile raka ya tatu ni kwa ulazima wa kumfuata nani? Imamu. Lakini pale hakutakiwa kufanya nini? Hakutakiwa kukaa. Maanake katika ile sala yake alasiri ameongezea kikao chenye hakimo, na hichi kikao ni kwa sababu amesalia nyuma ya nani? Nyuma ya imamu. Lakini kama angekuwa amesali peke yake akakaa vile, sala imefanya imeharibika. Kwa hiyo ikiwa ni sala ya magharibi atafanyaje? Sasa imamu anatoa salamu, anafika anafanya nini? Anasimama kuleta rakaa moja inayobaki. Ikiwa ni magharibi wakati wa isha, hapa ni vepesi. Sasa imamu atapanda rakaa ya 4, atabakia chini chini, anamaliza sala yake ya magharibi, tashahudi ya mwisho, kisha anatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, kama ni rakaa ya mwisho ataiwahi, anafika anajiunga naye. Hizo hali tatu. Sababu ya kwanza ya kulipa sala ni usingizi, usingizi. Lakini mtu awe amelala mapema. Kuna watu wanakagaa wanategeza, anachati saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, iko mambo ya upuuzi au mamipira au magemu mpaka hizo saa. Kisha au ndo kamaliza kula daku, kuna wengine amaliza kula daku, panabakia dakika 30 watoe azana, asia nilale kwanza kidogo. Akilala hivi anapitiliza mpaka saa 4 saa 5. She, mimi nimeamka saa 4 saa 5, inakuwaje? Utahesabiwa kama ni udhuru wa usingizi au utahesabiwa kama ni udhuru wa usingizi? Kwa sababu hii sala wewe ndio umepelekea kuichelewesha. Sheria inatuambia tulale mapema, kwa sababu sala inataka maandalizi, na alikuwa Bwana Mtume rehma na amani yanamu mubakiran, analala mapema.
Ili aweze kuamka usiku afanye nini? Aswali. Ili aweze kuamka usiku afanye nini? Aswali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man nama ani swala, atakayelala sala ikampita, au nasiaha, au akaisahau, falyusalli idha dhakaraha, asali wakati atapoamka, ndo muda wake. Akiamka tu asicheleweshe huyo muda ambao ameamkia, ndo muda wake, anafika na sali. Au wakati anapoikumbuka tu anafika anafanya nini? Anasali. La kafarata laha illa dhalika, hana kafara nyingine isipokuwa kulipa ile sala. Fa inna Allaha yaqulu, hakika Mwenyezi Mungu anasema, wa aqimi salata li dhikri, simamisheni sala wakati mnapozikumbuka, au simamisha sala wakati unapoikumbuka. Haya ni maneno ya Allah. Kuna zile sala ambazo zikikupita wewe hautalipa ile sala, hautalipa ile sala. Kama sala gani? Ndio nataka nikupe sasa, nisikilize vizuri. Kuna sala ambayo ikikupita kama ni rakaa mbili, hautalipa rakaa ngapi? Mbili. Bwana, hii sala iko na rakaa mbili, ndio na rakaa mbili, ikinipita silipi rakaa mbili, nalipa badala yake. Kama vile sala ya Ijumaa, nimefika msikitini na kutana wako na sali, rakaa ya kwanza ishanipita, naingia msikitini, imam ndo anainua kichwa chake, anatoa kwenye rukuu ya rakaa ya ngapi? Ya pili. Maana yake sikuwahi rakaa hata moja. Hapa mimi inakuwaje? Kama ukuwahi rakaa hata moja ya Ijumaa inakuwa aje? Nitalipa mbili au utalipa mbili? Badala ya Ijumaa ni ya dhuhuri, utalipa rakaa ngapi? Hapo utasali nne. Hapo utasali nne, hapo unasali nne. Lakini kama utabatikiwa kwa hii rakaa moja, tayari umepona. Umepona kwa sababu umewahi moja. Utafika unaongezea nyingine. Man adraka rak'atan min aljum'ati falyudhif minha ukhra, atakayewahi rakaa moja ya Ijumaa asali nyuma imamu, kisha sasa imamu atatua salamu, asimame na yeye afanye nini? Asali moja inayokuwa imebaki. Hiyo ni sala ya kwanza. Kadhalika salatul Eid, sala ya Eid, umefika pale washamaliza kusali, au utasali rakaa mbili, utasali nne. Sawa, utasali rakaa nne. Imekupita sala ya Eid, au utasali mbili, unasali ngapi? Unasali nne. Kwa nini? Kwa sababu imeshakupita. Na inajulikana sala ya witri ni sala isiyogawika mara ngapi? Mara mbili. Uchache katika sala ya witri rakai moja. Wa aqallu al-kamal thalathu rakaat, na idadi bora iliyokamilika chache ya witri ni rakaa ngapi? Rakaa tatu. Takiwa mtu kumaliza sala zako za usiku kwa sala ya nini? Ya witri. Na ndio maana Mtume anasema autiru, salini witri ya ahla alquran, enyi watu ambao mlioteremshiwa Qur'ani. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ij'alu awakhira salatikum billayli witra, fungeni sala zenu za usiku kwa sala ya nini? Ya witri. Anaulizwa Imam Ahmad, mtu ambaye hana mazoea ya kusali witri, analala zake bila kusali witri, hukumu yake ni aje huyu? Anasema fahuwa rajulu su, ni mtu muovu, ni mtu mbaya, haifai kumfanya kuwa shahidi, haifai kumfanya kuwa mshenga. Unataka kwenda kuchumbia fasi, aende kupelekea barua, huyu asiyosali witri haifai. Kumfanya kuwa rafiki haifai, kwa sababu amekosa alama miongoni mwa alama za watu wema. Watu wema walikuwa hawalali bila kufanya nini? Bila kusali sala ya witri. Witri kikupita, kama ulikuwa na desturi ya kusali rakaa moja usiku, sasa utailipa, utalipa rakaa moja, Utalipa rakaa mbili, utaongezea moja. Ulikuwa na desturi ya kusali rakaa tatu, sasa utalipa rakaa ngapi? Rakaa nne. Utalipa rakaa nne. Bana, mimi nilikuwa na desturi ya kusali kila nikitaka kulala rakaa zangu tano. Maana yake nasali mbili, natoa salamu. Mbili zingine natoa salamu, kisha nasimama moja. Sasa utalipa hii witri au utalipa rakaa tano, utalipa rakaa ngapi? Sita. Ulikuwa unasali 11, utalipa ngapi? 12. Hiyo ni taratibu ya kwanza, eh? Maana yake witri ile idadi ambayo ulikuwa unasali, kama unasali tatu utalipa ngapi? Unasali tatu utalipa ngapi? Eh? Watu wako nasinzia, unaona? Oho. Kama unasali rakaa tatu witri, mkuilipa unalipa rakaa ngapi? Ine. Kama unasali rakaa moja mkulipa witri unafanyaje? Unasali mbili. Kama unasali rakaa tano witri mkulipa unafanyaje? Unasali rakaa sita. Hiyo ya kwanza imeeleweka. Kwa hiyo kama mtu atakuwa ameamka saa moja, saa mbili, amezidiwa na usingizi kweli kweli, hiyo sio sababu ya kuchelewa sala alfajiri. Ikiwa sababu itatokana na yeye, ile witri hatofanya nini? Hatoilipa. Ikiwa sababu haitokani na yeye, witri atailipa. Maana kuna wakati atalipa witri na kuna wakati hatolipa witri. Wakati gani atalipa witri? Ni ule wakati ambao amelala mapema, adhana imetoka hakusikia, sawa, kachoka kweli kweli, au alikuwa vibaya kiafya, anaenda chooni kila wakati, anaendesha endesha, usingizi umekataa, au alikuwa na misukosuko nyumbani. Bana, una habari baba watoto, mtoto amezidiwa huyu, tumpeleke kwanza hospitali. Ndio mkapeleka hospitali usiku mzima, mkarudia masaa 9 usiku, kuja kulala hivi unamka zako saa 3. Sababu sio wewe. Muda wote ambao utaamkia utafanya nini? Utasali. Lakini sababu ikiwa ni yeye, iko zake kwenye simu, iko na chatua, kwenye machi, kuna machi zinakuwa mpaka saa 8 za usiku, iko zake kwenye game, inafika hivi saa 9 ndo anakwenda kufanya nini? Kulala. Kamka zake saa 4, atalipa witri, atalipa witri, atalipa kabla ya alfajiri, hata ilipa. Kwa sababu gani? Yeye kafanya nini? Yeye ndo sababu ya kuichelewesha, sawa. Na anapata dhambi za kusali sala ya alfajiri katika wakati ambao sio kwa wenyewe. Na Allah ameshasema fawailul lil musallin, adhabu kali tawapata wenye kuswali. Ni watu gani hao? Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao sala zao wanapuuza. Bana, haya mambo ya kwenda kwenda msikitini magharibi unaenda kisha muda kidogo wanatoa adhana unaenda kusali isha. Mimi naona kama hii taratibu mimi siwezi. Taratibu yako ni aje? So unajua niko kwenye kijiwe chapa cha Teverich. Mimi natoka hapa wakati wa lisha. Nikienda lisha, sitaki kwenda msikitini na rudi rudi mara mbili. Nafika na sali na viunganisha vyote. Na sali magharibi kisha na nini? Na isha. Hii magharibi hauna magharibi. Magharibi hauna, na ni katika mazambi makubwa. Akasema Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, humu alladhina yuakhiruna salata an awqatiha, ni wale ambao wanachelewesha sala wanaitoa katika muda wake. Ikiwa kama mtu atakuwa amechelewa kablia ya sala alfajiri, sawa, ikiwa kama amesalia msikitini, alhamdulillah, baada tu ya kutoa salamu atasimama pembeni asali raka zake mbili za nini, za kablia. Umekuta unakuwa unasali na unakuwa unasali kablia. Baada tu ya salamu unafika unasimama unasali raka zako mbili za nini, Za kablia. Au usubiri wakati jua litapokuwa limeshachomoza mchana kabisa, ndio ufiko unafanya nini? Unalipa ile kablia. Maana uko na khiari ule ule wakati ambao umesali. Na kama itakuwa sasa ndo au kusalia msikitini, unaanza kwanza kablia. Bana, mimi nimeamka saa 2, saa 12, nafanya aje? Sijasali kablia. Anza kwanza kablia. Kablia ndo unaanza, kisha ukimaliza unafika unasali nini? Alfajiri. Lakini kama umefika msikitini uko na khiari, baada tu ya salamu usimame usali raka zako mbili za kablia, au usubirie jua lifanye nini? Lichomoze kwa muda wa dakika ngapi? 15. Mfano jua linachomoza saa 12 kamili na kenze, huyu ndio muda wa mwanzo huyu wa kuanza kusali sala yoyote unayotaka. Tayari imefahamika, imeeleweka. Hiyo ndio taratibu ya mtu kulipa. Ikiwa umecheleweshwa kwa kutaka kwako, hautailipa sunna, itakuwa nafasi yake imekwisha kwako. Lakini ikiwa sio sababu ya kutokana na wewe, utaruhusiwa kufanya nini? Kuilipa, kwa sababu na kulipa sunna panatakiwa pawe sababu. Kama hakuna sababu zinazokubalika kisheria, hautalipa sunna. Umeipuuza kwa kutaka kwako, hautailipa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Naona tuishie hapo, ndio umeisha. Tutaendelea darasa wiki ijayo. Tunamwomba Allah atujalie katika wale ambao wanaosikia na kuyafuata. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie katika wale ambao wanaosikia maneno yako wanakuwa tayari kuyafuata, na wale ambao wanaosikia makatazo yako wanakuwa tayari kujiepusha nayo. Allah, tunakuomba tufungulie milango ya riziki, na wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwapa shifa, na wale ambao wenye matatizo Mwenyezi Mungu waondolee matatizo, na wale wenye madeni Mwenyezi Mungu wajalie waweze kulipa madeni yao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utupokelee matendo yetu yaliyokuwa mazuri, tukinge na yaliyokuwa mabaya. Mwenyezi Mungu tunakuomba wale ambao ni wasafiri miongoni mwetu wafanyie wepesi katika safari zao, na wale ambao wana vibarua Mwenyezi Mungu waongezee kipato katika vibarua vyao, wafanya biashara wabarikie katika biashara zao, na wale ambao tayari wameshaoa wabarikie katika ndoa zao, na wale ambao wana fikra kuwa Mwenyezi Mungu afanyie wepesi waweze kutoka katika maisha hayo ya ubachala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuzawadie mwisho uliokuwa mwema. Allah tuzawadie mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fi dunyana hasana wa fil akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.